Mbunge wa Fafi Salah Farah amesema chama chake cha UDA hakitazima azma yake ya kutaka katiba ibadilishwe ili kuondoa kikwazo cha rais kutohudumu zaidi ya mihula miwili. Farah anasema wapo wabunge kadhaa ndani ya UDA wanaomuunga mkono. Hata hivyo, wabunge wa upinzani wanasema pendekezo la Salah lina mkono wa Rais William Ruto, akitaka kupima joto la kisiasa kuhusu swala hilo tata. Lakini chama cha rais UDA kimejitenga na matamshi ya Salah. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Takriban miezi miwili tangu Rais William Ruto kuapishwa kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya, wazo la kuongeza muda wake ofisini zaidi ya mihula miwili limechipuka. Hii ni licha ya kuwa serikali yake ingali inatafutiwa mkondo kamilifu, kwani makatibu wa wizara wangali kupigwa msasa na mawaziri wamehudumu wiki mbili pekee. Mbunge wa Fafi Salah Farah wa chama cha UDA, chama chake Rais Ruto, anataka kikwazo cha kikatiba kinachomzuia rais kuwa ofisini zaidi ya mihula miwili kuondolewa, jambo ambalo limetifua kivumbi katika ulingo wa siasa. Ni swala ambalo limeleta joto la aina yake, huku mbunge huyo sasa akilazimika kujitenga na chama chake cha UDA, ingawa anadai pendekezo lake lina mashiko chamani.
It is something I believe in. It's something we discussed with quite some number of legislators. I don't want to mention names. It has nothing to do with UDA, it has nothing to do with ODM or any other person. It is something to do with Kenyans.
Kwa mujibu wa Salah, ambaye anaapa kuendelea kutafuta uungwaji mkono ili kupitisha mswada atakaouwasilisha bungeni, viongozi wa chapakazi lazima wapewe nafasi ya kuendelea kuhudumu.
I think we did a mistake during Kibaki time in that he came in, we given him only 2 terms, and the 2 terms he have done marvelous. But the constitution removed him in that he could not go further. But I believe if we could have given him 1 or 2 terms again, maybe we could have reached the status of Malaysia or Singapore or any other person.
Kwa mujibu wa katiba, swala lolote lile linaloguza kuongezwa kwa muda wa kuhudumu kwa rais ni lazima liungwe mkono katika kura ya maamuzi.
Assume that the president now takes action in implementing his agendas. He has to write up or clean up some of the messes. That might take him 5 years, a term. So we'll only have maybe 5 years again to implement the agenda so he's talking of. So by 5 years again, you're going to remove him. So I was thinking maybe if we give any president for you to implement your agendas, clean up the mess of the other previous government or whatever it is, you're given a 5-year term to do that. And then you implement 2 or 2 terms again, you can do something.
Chama cha UDA kimejitenga na kauli ya Salah kikisema ni maoni yake binafsi.
The honorable member for Fafi is merely an attention seeker. He does not speak for the party.
This is an issue or a matter posted by a member of parliament who, in their own wisdom, we don't know where they were, where they slept. He decided maybe to post this, and that cannot be called the UDA party or the Kenya Kwanza coalition.
Lakini upinzani unasema wazo hilo la Salah si kauli hewa, bali ni ajenda ya Rais William Ruto.
During the campaigns, we kept on reminding Kenyans that if they make a mistake of allowing the UDA brigade to take over the reins of power in this country, they will be allowing the country to take the Uganda direction. Because we knew all along that President Ruto was envious of the record that has been set by his close friend Yoweri Museveni.
This is how it started in Uganda. One MP comes up and says, then some other people talk about it, and the next thing you hear that the constitution has been changed. No wonder he's moving in regions buying people, buying MPs.
We know ourselves as politicians. You send a small squirrel to test for you the waters, whether there is maize in the granary. We know each other. That is what the young man was doing.
Issues of wanting to say term limit, term limit, and you have not worked. What do you want to limit this term to if it's not for work? So those people who are around the president who want to keep this country hot, we are tired.
Any attempt to butcher the constitution should be treated as pure balderdash. For every action that the government will bring to us, they shall receive an opposite and equal reactional force.
Chama cha UDA kimepuuzilia mbali matamshi yake mbunge wa Fafi, wakisisitiza kwamba wakati huu ni wa kuwatekelezea Wakenya majukumu ambayo waliyasema katika kampeni. Lakini kuna wale wanaamini kuwa iwapo matamshi hayo yangesemwa wakati mwingine wowote, basi huenda yakaungwa mkono. Kennedy Mureithi, NTV katika majengo ya bunge.